Zika saa 8 baada ya kula chakula hapo Ipuli hapo. Ila mke wangu nimesikitika sana, hapelekwi kanisani kwenda kusaliwa.
Kafanya makosa, kavunja ndoa mwenyewe. Inaniuma sana. Basi tu. Wamesema kwamba wenyewe hawampokei kwa sababu alienda kuolewa kwingine.
Mimi naitwa Juma Muhinda, ni mkazi wa hapa hapa Ipuli na hapa ni kwangu. Ilikuwa siku ya Jumanne niliondoka kwenda Urambo. Baada ya kwenda Urambo nilikaa siku Jumanne, Jumatano, Alhamisi asubuhi nikaenda stendi kupanda gari kuja Tabora. Baadaye hapo mimi nilimpigia simu mke wangu, akawa simu yangu hapokei mpaka hadi ilifikia kwenye hatua kwamba nikafika Tabora mpaka nyumbani, nikaanza kuhoji watoto wangu, wakadai kwamba mama jana hakuonekana hapa. Baada ya kurudi mimi
Ulirudi Urambo muda gani?
nilitoka Urambo saa 12 jioni, saa 2 nikawa nimeshafika hapa nyumbani kwangu. Baada ya kufika hapa kuta familia yangu, mama yenu mbona ampigia simu yake hapokei? Walidai kwamba mama tangu jana alivyoenda hajarudi. Baada ya hapo, kwa sababu mke wangu nilimfungulia ofisi ya pombe za kienyeji maeneo ya mtaa wa Nyerere. Baada ya kufika hapo mimi pale kwenye ofisi yake niliwauliza wale wahudumu wake, wakadai kwamba jana aliondoka saa 2 usiku, akadai kwamba mimi naelekea nyumbani. Baada ya hapo huko nyumbani hakufika, watoto wangu walikaa mpaka saa 6 usiku wakiwa wanaangalia mpira, ila mama yao hakuweza kutokea. Kitu kibaya zaidi, watoto wangu hawajanipigia simu ile saa 6 usiku kwamba mama hajarudi. Nilikuja kuipata uvumbuzi baada ya kufika mimi hapa nyumbani kwangu. Na baada ya hapo nilipata wasiwasi. Nikafikiri kwamba kwa sababu mke wangu ni mfanyabiashara wa pombe za kienyeji, nilipata wasiwasi, nikaona kwamba niende kituo cha polisi. Wakafika kule wakanionyesha wanawake ambao waliokuwa wamo mle ndani. Sikumuona. Nikaenda mapokezi Kitete. Baada ya kufika kule nikutana kitabu cha mapokezi, jina la mke wangu likawa halimo. Nikadai kwamba nataka niende mochwari. Akapigiwa simu mtu wa mochwari, akaelekezwa, akaambiwa kwamba kuna mama mmoja jana usiku limpokea labda na akafa au vipi. Sema mimi mle ndani ya mochwari nina mtu mmoja ambaye ni mwanaume. Pale pale mimi nikapata mshangao, nikaondoka kuja mpaka nyumbani kwangu. Nikaambia watoto wangu, shida ni nini, mke wangu mbona haonekani? Inawezekana majambazi wamemkaba njiani kwa sababu ni mfanyabiashara. Nikaona kwamba watoto, hebu jaribuni mzunguke maeneo ya makaburini kule, mnaweza mkamkuta kwenye mapagaya, labda wamemnyonga, ila simu ameiacha pale inalia. Baadaye watoto wangu walikwenda kule makaburini kwenda kuzunguka kule. Baada ya hapo nikapata tena wazo lingine kwamba watoto wangu, rudini nyumbani, mje mnipe hela niende kituo cha polisi, nikaingia kwenye mtandao mke wangu atampata. Baadaye watoto wakaanza kurejea kurudi huku. Walipofika maeneo ya shule ya Ipuli ya sekondari, waliona kina mama kama watatu waliokuwa wanafanya biashara naye wakiwa mazingira yale ya ile nyumba. Ikabidi binti yangu ambaye ni Sikuzani, ilibidi awasogee wale kina mama, akawauliza, vipi, mbona mko hapa? Na sisi tuko kwenye mchakato wa kumtafuta huyo mama yenu. Basi binti yangu ilibidi asogee kwa ile nyumba, akapiga simu ya mama yake, ikaitia kwenye chumba kile ambacho alichokuwa akasimama maeneo hayo. Akawaambia simu ya mama imo humu ndani, imeitia humu ndani. Baadaye hapo ilibidi aanze kuchungulia kama vile hasa mle naye palikuwa pana giza sana. Baadaye hapo aliondoka
Samani, simu ya mke wako ikawa inaita kwa mwanajeshi mstaafu pale.
mwanajeshi mstaafu ambaye ni Masali. Baadaye hapo Mimi kama mimi nikaanza kuwapigia simu, wahini mje mnipe hela niende kituoni, nikaingia kwa mtandao nimpate mke wangu mimi. Baba tunakuja. Kumbe walikuwa tayari wameshagundua uvumbuzi kwamba simu imo humu kwa mstaafu mmoja ambaye anaitwa Masali. Baadaye hapo wakabidi wakafika. Binti yangu cha kwanza nikamwona akachanganyikiwa. Akasema baba sio sawa. Mimi nasema tu ukweli wangu. Tumetoka kule makaburi walituambia tuondoke kule. Baada ya kufika maeneo ya mashule ya sekondari ya Ipuli, ilibidi pale tukuta kina mama fulani ambao anafanya nao biashara, wakawa na wasiwasi nyingi sana pale. Ikabidi mimi nisoge ile nyumba, nikawa nimepiga simu. Nilipopiga simu nikaona simu imeitikia mle ndani. Ndipo nikagundua kwamba simu ya mama yangu imo humu ndani. Nikikata na yenyewe nakata. Nikiipigia inaita mle ndani. Kwa hiyo ni moja kwa moja mimi baba naomba uende kwa mwenyekiti, usiende peke yako. Nenda kwa mwenyekiti wa ule mtaa ambaye kwa Jumanne. Mwenyekiti Jumanne. Nikampitia mwenyekiti kwa na wajumbe wake wapo, tukaenda moja kwa moja mpaka kwa ile nyumba. Kufika kwa ile nyumba tulikuta wapangaji wakawa na wasiwasi. Tuliingia mle ndani moja kwa moja na mwenyekiti na wajumbe wake. Kufungua mlango pakawa pana giza mle ndani. Ikabidi mimi simu yangu nikamulika na simu ya mwenyekiti na yeye akamulika. Alivyomulika, nilichokitambua pale ni mke wangu na yule baba mwenye nyumba, nikawa nimemtambua wakiwa wako uchi wote. Mke wangu kalala chali, mwanaume kalala kibavu, kalalia mkono wa mke wangu. Hapo hapo nikamwambia mwenyekiti, hawa watu sio wazima, wameshafariki. Basi mbili pasa mimi tuondoke na mwenyekiti, tukakaa nje, tukapiga simu polisi, polisi ikaja. Baada ya kufika pale polisi, basi waliniita mimi ndio nilikuwa wa kwanza kuingia mle ndani, kwamba wewe ndio mume wa huyu mwanamke, ndio mimi mume wangu, mimi ndio mke wangu. Wakanihoji anafanya biashara gani? Anafanya biashara ya pombe za kienyeji, mtaa gani? Mtaa wa Nyerere. Baada ya hapo niliwaambia kwamba kwenye huo mkoba na imani kuna pesa ambayo ya mauzo, naomba muizingatie. Wakasema usiondoke, subiri hapa hapa tuhesabu hizi hela, itakuwa kama vile kielelezo na simu ya mke wako. Baadaye hapo mimi wakaanza kuhesabu polisi zile hela, zikapatikana 130,000 ikiwa na simu ya mke wangu. Basi wakasema kwamba hivi vitakuwa ni vielezo, baadaye utapewa. Basi mimi nikawaambia mimi kwa sababu nimeshahakiki na pesa ya mke nimeshahakiki na simu ndio hiyo. Mimi nikatoka nje, wakaendelea zoezi na polisi la kuwatoa mle ndani. Wakaanza wakamtoa baba mwenye nyumba, wakamtoa na mke wangu. Basi tukaelekea Kitete. Kitete wakatuambia wapelekeni mochwari. Mochwari ndio hivi leo. Jana nishinda polisi na madokta nishinda nao kwa uchunguzi wa mke wangu, kasababisha kifo chake kimesababisha na nini. Dokta aligundua kwamba alisababisha kwamba alikosa pumzi. Nilimhoji dokta kwa nini akose pumzi, alikabwa na kitu? Akasema hapana, mimi ninachokigundua hapa alikosa pumzi. Basi nilimhoji, je, hizi kovu ambazo ziko hapa ni za nini? Hizi akadai kwamba hizi kovu inawezekana wakati anakosa pumzi ndio alikuwa anahangaika sana. Nikamwambia hapana, mimi niliingia mle chumbani, ule ukuta wake hauna alama ya kuweza ajigonge akapata alama. Akasema labda ni mhangaiko wa kukosa pumzi. Basi mimi hapo nikasema kwamba basi sawa. Alipolipa ushauri dokta akaniambia kwamba mimi nilichokipima ni hicho ambacho nimekigundua kwamba alikosa pumzi. Hasa kama alikosa pumzi ndio hiyo imempelekea yeye kupata kifo chake. Labda uchunguzi wa mwili nimeshauona. Nikamwomba shingo hawajavunja, hapana. Hata kupigwa akasema hapana. Mimi ni dokta naelewa kila kitu. Hata kama ingekuwa kakabwa kwenye koo ningekwambia huyu mtu alinigwa. Basi hapo hapo akadai kwamba dokta kwamba kama hujajiridhisha na vipimo hivi, nilikuwa nataka ujiridhishe na vipimo vya nini, labda afanyie operation, tuchukue nyama kidogo ya figo, tuchukue na ini kidogo, Ili kusudi tupate na uvumbuzi wa ndani. Lakini mimi nibidi mimi nilizike tu na matokeo ya daktari jinsi alivyosema kwamba mke wangu kafa kwa sababu ya kukoswa pumzi. Ni hapo hapo polisi tulikuwa nao, walinielewa polisi, wakaniuliza umelizika na daktari? Nikamwambia nimelizika na daktari. Nimelizika na daktari. Kwa hiyo sisi mpaka sasa hivi ni maskari tunaitwa kukabidhi mwili wa marehemu, imeshakuwa mali yako. Basi mimi jana hiyo nikawa nimeondoka kuja nyumbani. Basi nimefanya prosesi za mazishi mke wangu. Mke wangu mimi leo hii nimemwagiza kaka yangu kafuata mwili wa mke wangu kaniletea hapa.
Na kurudisha nyuma, unasema ulipotoka Urambo saa 12. Urambo.
Nilipanda gari saa 12.
Tarehe ngapi hiyo?
Ilikuwa siku ya Alhamisi hii, leo Jumamosi. Hebu tuiangalie kwamba ilikuwa Alhamisi asubuhi. Nilihisi kwamba mawili katekwa au kagongwa na gari. Nikaona kwamba ni mimi nijaribu kufanyaje? Nijaribu mimi kufanyaje? Nijaribu kufuatilia kiundani zaidi.
Kwa nini ulihisi katekwa?
Kwa sababu mke wangu ni mjasiriamali, anafanya biashara. Na muda anaolipua ni muda alipua muda wa saa 4. Nipo kwenye kile chumba ni mazingira kwenye chumba cha mwanajeshi mstaafu ambaye ni Masali, kwenye chumba chake.
Hofu yako ilikuwa ni nini kupelekea kifo cha wawili hao?
Hofu yao sijajua, kwa sababu daktari ndio alitoa majibu.
Yaani unahisi nini kimepelekea mauti?
Kuhisi sijahisi chochote, kwa sababu mimi nikuta kwamba tu ameshakufa.
Yule ni mke wako wa ndoa kabisa.
Mwaka mmoja tumekaa naye miaka 30 bila ndoa. Tumefunga sasa hivi tuna mwaka mmoja tumefunga ndoa ya Roma Katoliki, na ndoa yangu aliifunga, ndoa ilifungiwa nyumbani, na aliyoifunga ndoa ni yule padri nani yule mfupi mfupi mjanja yule ndio alifunga ndoa yangu hapa.
Ni mke wako wa ndoa, lakini umemkuta kwa mwanaume mwingine, mwanajeshi mstaafu kama ilivyoelezwa. Pengine ulikuwa unafahamu kama mke wako anatembea na mtu mwingine?
Hapana, tuna miaka 30 sijawahi kumfumania akiwa anafanya mambo kama hayo. Hapana kabisa. Nadhani ningekuwa nimeshaona vitendo vyake ndani ya miaka 30, ningekuwa naye mimi miaka 30. Hata tu hili jambo linanisikitisha sana. Ni kitu gani kimemfanya kwamba yeye aende akaingia kwenye chumba cha mtu ambaye na yule mtu ni baba mwenye mji wake. Yeah.
Na watoto wangapi?
Na watu naye 7. Wajukuu nao kama watano.
Nje mimi na wewe na watu wengine wamesikia taarifa nyingi, naamini hivyo pia wewe umesikia. Taarifa ambazo tumezisikia ambapo tunatamani tupate ukweli wake kutoka kwako, kwa sababu wewe ni mhusika mkuu, ni kwamba wewe ulikuwa unamfahamu kuwa yule alikuwa anachepuka naye na umechoshwa na vitendo hivyo, basi ukaamua kwenda kumfanyia mambo ya giza. Hili lina ukweli gani?
Hapana kabisa. Mimi hizi habari nilikuwa sina. Ila baada ya mke wangu kufariki nilisikia watu wanaongea wengi sana kwamba hata yule mwanamke aliondoka, kaondoka kwa sababu ya huyu mama. Nikawa mimi nashangaa tu, kumbe kitendo mimi sikielewi chochote kile. Kwa hiyo mimi kwamba mimi nina mshangao mpaka sasa. Mke wangu mimi sina sababu zozote. Tumeteseka naye sana. Tumelala kwenye virago chini, yeye kitenge kile kitenge. Leo tumepata kapagale kama haka, tumeanza kuweka unafuu. Tunapata napata hela angalau kwa mwezi 200,000 300,000 kwa hiyo biashara ninayopata. Basi mimi ni hayo tu.
Sawa, ni kweli ulipofika pale chumbani, kwa sababu kuna taarifa zaidi zinaenda zinazungumzwa kuwa mmewakuta akiwa amegandana.
Ewe tunakuta wako uchi wote.
Wamevua nguo wote kama usingizi.
Lakini sio kwamba wamegandana.
Hapana, hapana. Mwanamke kalala chali, mwanamume kalala ubavu, ila alilala akamwegamia kwenye mkono. Hapana, sio kwamba alikuwa wamekutana, hapana, hapana. Mimi ndio nilishuhudia na mwenyekiti tulikuwa naye.
Umepoteza mtu wa namna gani kwenye maisha yako?
Nimepoteza mtu, mke wangu, mtu wa muhimu sana kwenye familia yangu. Kaniachia familia, alafu sielewi ni kosa gani ambalo yompelekea mimi aniachie familia, labda ni mpango ya Mungu mwenyewe, hao ndio walipangiwa hivyo.
Nini funzo la hili pengine?
Naomba hata wanawake wengine walione kabisa wakiwa wana mwanaume wasisubutu kabisa kumsaliti mume wake wakaenda kufanya mapenzi, na kwa ni shida sana kubwa sana. Yeah. Kwa mimi nafsi yangu ni tukio kubwa sana na inasikitisha sana.
Baada ya kutokea kwa tukio hili, hali ya familia ikoje?
Hali ya familia mimi na imani kabisa haiko sawa. Hali ya familia imekuwa ni dhaifu sana, kwa sababu na watoto wa kiume ambao hawaja kujitambua, na watoto wa kike kenye kadogo kadogo kama miaka kama 7 hivi. Sasa hali kama hiyo kwa kweli imenisikitisha sana.
Kuna baadhi ya ndugu wanakuhisi kwamba pia ni kweli umehusika kwenye mambo ya kupelekea kifo hiki.
Hapana, siwezi kujua, lakini mimi naona hapana, kwa sababu wana imani. Hata ndugu zangu mimi wanasimia kwanza nawashangaza. Mimi ndio alikuwaga analalamikia ndugu zangu kwamba naomba achoke, pesa hazikai ndani. Na mimi ndugu zangu wananisihi kabisa, na mimi kweli nakubali. Na hata hii kufunga ndoa, kubatizwa, nilikuwa sina dini mimi, lakini kufunga ndoa kufanyaje, mimi imetokea na yeye mwenyewe kanishawishi sana, mpaka namba zangu za simu anaacha kwa padri kule. Ikabidi yupo dadangu sister moja hivi yuko Dar es Salaam, ni sister, sio sister tu mwanamke, ni sister kabisa. Alipiga simu kwa Kiboberwa, ikabidi mimi nishauriwe na sister, nenda kwa Kiboberwa na anakuita, nikaenda kwa ushawishi wa mke wangu. Leo hii nimeshangaa sana, kaamua, tumefunga ndoa juzi, lakini kaamua kuisaliti ndoa yake. Labda hicho ndo kakosea kwa Mungu.
Umemsamehe?
Mimi nilimsamehe, na ndio maana nilimtengenezea msiba mzuri, nimechinja ng'ombe, nimenunua kilo 150, sanduku 350,000. Nimemsamehe kabisa alichokuwa akikifanya, Mungu amsamehe.